Leo ya tarehe 13 Julai 2025, Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye alikuwa ni balozi wa Havana huko Cuba ameandika barua ya kutaka kujiuzulu na amefanya hivyo kumwandikia barua Rais Samia Hassan Suluhu ya kutaka kujiuzulu uongozi wake, na ameandika hiyo barua na kusema yahusu taarifa ya kujiuzulu nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wangu wa umma. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu naomba kutaarifu kuwa nimefikia uamuzi wa kujiuzuru nafasi yangu ya uongozi wa umma nikiwa balozi mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na wakilishi wa eneo la Karibe, Amerika ya Kati, nchi za Kiafrika za Colombia, Venezuela na Guyana. Uamuzi huu si mwepesi bali umetokana na tafakari ya kina juu ya mwenendo wa uongozi katika nchi yetu, uzoefu wangu kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweka kwenye mabano Novemba 2020, Machi 2022, hatimaye kama balozi katika vituo vya Lilongwe, Malawi, Machi 2022 up to Aprili 2023 na Havana, Cuba, Aprili 2023 up to Julai 2025. Mheshimiwa Rais, nilipokea kwa heshima kubwa uteuzi wa dhamana ulionipa kuwa mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi ya kimataifa. Niliamini na niliendelea kuamini nilikuwepo kusudi na kazi muhimu ya kuyashika, kuyasimamika na kuyasimamia, kuyahimarisha na kuyaendeleza maslahi mapana ya nchi yetu katika eneo la uwakilishi ulionipa dhamana ya kuyasimamia. Ni heshima kubwa na isiyopimika kuamini kuwa mwakilishi wao nchi yetu, taifa letu, wananchi na mamlaka ya nchi. Kwa hii nasema asante. Hata hivyo, kwa muda wote wa kuhudumu ndani ya nje ya nchi nimefuatilia kwa karibu kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi usiojieleza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu, kufifia kwa dhamana ya ukweli na uwajibikaji wa dhati wa shughuli, kero na changamoto zao, na kudidimika kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbalimbali, kudhoofika kwa utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi wa wananchi, mambo yanayotelelesha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yamezidi kunifanya nikose amani ya moyo, amani katika uongozi niliopo ndani yake sasa. Matukio ya hivi karibuni ya wazi kukiuka misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi CCM, hususan katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama ambacho kwa kila awamu huwa msingi wa kukihusisha chama na fursa ya kufanya mageuzi, ambapo kwa pamoja kukipa chama nguvu ya kusonga mbele ya umma na kufanya mageuzi ambayo kwa pamoja kukipa chama sura ngavu mbele ya umma kabla ya uchaguzi. Desturi hii hufanya mageuzi ndani ya chama ingekuwa nguzo muhimu ya kubadili una ushindi wa CCM mbele ya umma. Imekuwa kauli maarufu ya CCM isemayo chama kwa mtu baadaye. Na mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii nikafanya vinginevyo. Nimejiuliza mara kadhaa, ni maslahi ya nani yanapiganiwa wakati huu, mtu, kundi au chama, taasisi? Akaweka alama ya kuuliza. Kwa kuwa siwezi kuendelea kwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa msingi ya mikataba nchi na chama, haki, maadili na watu, uwajibikaji wa wananchi, nimeamua kwa hiari yangu kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi na utendaji wa serikali. Nitaendelea kuwa mwana CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu wa taifa na nchi yetu.
Ninamwamini Mungu kwa wa mbinguni na ninahamasika na tumaini kuu kwamba siku moja nchi yetu itaongozwa katika misingi ya haki, maadili, usimamizi thabiti kwa miiko na nidhamu ya uongozi, dhamira njema, siasa safi, uongozi bora na hofu ya Mungu. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa fursa ulionipa, naamini historia itatokea tafsiri sahihi ya hatua hiyo kwa Mheshimiwa Mkuu. Na hii ndiyo barua ambayo ametuma Humphrey Polepole ya kutaka kujiuzulu uongozi aliopewa. Sasa yeye kwa mujibu wa taarifa yake kwamba sababu ya kutaka kujiuzulu ni kwamba uongozi wa taifa haueleweki, hauelewi mpaka saizi, hivyo ameamua kujiuzulu. Sasa hayo ni maoni ya Humphrey Polepole. Sasa wewe kama mwanasiasa, wewe kama unapenda siasa, kama unampenda Humphrey Polepole, tukutane kwenye comment hapo, nini maoni yako, na kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe, na hadi wakati mwingine, mimi ni Tubone Media, bye bye.